Mr. Johnson, niambie mambo anasemaje?
Yeah, how are you? Cool, man. Poa hapa.
Hey, karibu sana. Karibuni, you're welcome. Karibu Christina, you're welcome.
Thank you.
Karibu sana.
Huyo hapo anaitwa Maya.
Maya, karibu sana.
Hi. Asante.
You're welcome Tanzania.
Ya, mimi nafikiri kama dili itakuwa fresh kwa sababu tuko mbele yako yani.
Okay, sawa, lakini si unajua kwamba ni dili ambayo ni dili hatari. Kwa hiyo mimi naelewana nao hapa tena, baadaye msije mkaanza kunichanganyia. Maya, Christina, what are you going to use that dinar?
We came to Tanzania to find dinari because it's a magic coin.
Yeah, it's a historical coin which was used before the Second World War. And yeah, we can take it to America to sell it.
We can get a good price.
Okay. Yeah, it's okay. But the people of America want to see the dinari.
Yeah.
Ah, okay, it's good, but I promise I can find that dinari and then I can bring for you. And when I can give you that dinari, how much you can pay me?
We can pay $5 million.
Yeah.
$5 million.
Yeah.
Wamesema watanipa kama milioni 50, milioni 500. Lakini kama nilivyokuambia hii ni dili hatari, mimi sitaji tena nikaleta mzigo tukaanza tena matatizo mengine. Christina and Maya, you can pay me cash when I can give that dinari.
Yes.
Yeah.
Okay?
Yeah, we can pay cash.
Okay. Christina, Maya, you're welcome once again. But I promise when I can get the dinari, I can bring for you soon. But just wait dinari, okay?
Yeah, we'll wait.
Okay, Brother Kojak, nimekuita hapa kuna issue ambayo ninataka kukupa.
Okay.
Issue yenyewe ni iko hivi. Kuna wazungu wawili wametoka Marekani wamekuja hapa Tanzania. Na issue yao kubwa wanataka pesa ya zamani. Pesa yenyewe inaitwa dinari.
Dinari?
Dinari ya.
Okay.
Na katika kuongea nao wameahidi kutupa milioni 500.
Milioni 500.
Milioni 100. Kwa mimi nadhani hizi issue zingine zote tunaweza kuzizima tukaachana nazo kabisa. Lakini ninakuomba brother zangu nisaidie kwa ajili ya hili.
Usijali. Hizo issue nimeshazicheza sana. Nimezifanya sana na mimi najua kuna wadogo fulani ambaye nakuwa nawatumia mara kwa mara. Kwa hiyo usijali. Umeelewa? Hiyo haina issue. Lakini mimi naomba muwe serious sana.
Brother Kojak.
Unajua ni dili, sio dili za mchezo zile.
Yeah. Yeah.
Mara watu wanakuwa wanapoteza maisha sana katika dili kama hizo.
Kiukweli ninakuamini sana brother zangu na ndio maana nimekuita hapa.
Usijali. Hamna tatizo.
This is a serious issue, serious deal ambayo kwamba hakuna mlolongo kwamba ukipata dinari wanatoa cash tunamalizana nao.
Safi, kama wako serious hamna matatizo. Salama.
Sawa, hali hivi.
Safi.
Karibu. Naona simu yako nimepokea muda mwingi hapa, nashangaa hujafika wala nini.
Safi.
Nilikuwa nakuzungumzia sasa hivi hapa.
Ya, ndio nimekuja.
Sasa kocha,
Nimekuja kabisa, yani tuongee maongezi moja mazuri sana.
sasa nikupe ndoo sijui ukalie au
Acha kwanza niseme. Hamna tatizo, wewe acha achana na.
karibu.
Sasa Gato, sikiliza nikwambie.
Ndio.
Kuna dili ambaye nimekuletea.
Ndio.
Dili nzuri.
Kuna wazungu ambao wamekuja wametoka Marekani. Unaelewa?
Ndio.
Wanataka zile pesa zile dinari zile.
Ah, pesa za zamani zile.
Zile za.
Ndio nazisoma.
Kwa hiyo nakuamini sana, afu nataka nikuelekeze wapi utazipata. Unaenda Tanga.
Tanga.
Tumeelewana?
Ndio.
Sasa basi, unajua zile pesa zile zimetengenezwa kama na majini fulani.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo lazima kafara.
Ah, tumtoka kafara.
Ya.
Haina shida.
Haina shida.
Haina shida kwa sababu sisi tushafanya madili mangapi kaka?
Ya. Wameahidi milioni 500.
Milioni 500. Eh bwana. Kaka hilo mimi nakwambia niachie mimi.
Umeshaona? Kwa hiyo mimi nakuaminia sana.
Yaani niachie mimi kakoja kwa sababu mimi tushafanya madili ngapi kaka?
Au sio?
Yaani wewe ndio shaka, mimi ndio swala itafanyika kama lilivyopangwa.
Ya, mimi nakuaminia. Kwa hiyo basi nitakucall alafu tujue kitu gani cha kufanya.
Haina shida kaka. Karibu sana kaka. Haya. Joneke. Bwana njoo humu kidogo. Njoo kuna issue, kuna koja kikaja kaleta dili hapa adhimu. Njoo faster, njoo faster. Poa.
Ah. Gato vipi?
Niambie.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mpango mzima.
Unajua nilikuwa nakupigia simu hapa, unajua huko.
Ah, nitoke tu wakati kuna dili.
Inakuwaje?
Tuachukua kiti basi pale.
Ah.
Tuongee jambo hapa.
Umenishtua mzee.
Lazima tushue kwa sababu issue ilokuja ni issue tight.
Niambie.
Bwana baridi issue kama kawaida.
Fresh inakuwaje? Kama kawa.
Mchakato vipi?
Fresh.
Za toka juzi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Eh.
Bwana bila kupoteza muda. Hapa kaja koja muda si mrefu.
Koja kikoja mzee wa madili feki.
Mzee wa madili. Sasa hivi kaja na dili adhimu. Unajua adhimu? Bonge la dili. Kaja bwana hapa akasema hivi. Kuna wazungu wamekuja, wamemfuata yeye. Wamemletea dili. Dili yenyewe kuna wanataka fedha moja ya zamani. Hiyo fedha inaitwa dinari.
Pesa ya zamani? Sasa sisi tutaipataje hiyo pesa?
Na mimi nilimuuliza swali hilo hilo ulizungumza yeye. Nikamuuliza swali akasema haina hiyo issue, yani kwake ni hizi. Anajua sehemu ilipo na sehemu gani. Ila zidi cha zaidi akasema atanipigia simu usiku kunipa issue nzima. Ila issue iko hivyo.
Lakini issue ina hela.
Issue na hela milioni 500 ndugu yangu.
Milioni 500.
Pesa nyingi sana. Amedai kwamba
Hebu acha kunichekesha kwanza. Dili la milioni 500 koja alilete kwetu.
hata mwenyewe nimelishangaza.
Alivyokuwa ana tamaa ya hela mtu yule, dili milioni 500 alilete kwetu hivi.
Ila issue na ugumu gani unajua? Ila yenyewe inasemekana kwamba ile pesa ile ina mazingira fulani hivi kama ya madini madini. Ili kuweza kuipata lazima mtu atolewe kafara.
Gato. Unajua hiyo issue tafu.
Issue tafu kweli.
Afu mbali Tanga.
Tanga. Alafu itu lazima mtu afe. Sasa mimi nilikuwa nauliza swali hapo, ndio maana nimekuita mzee mwenzangu naambia issue itakuwa issue nyingi, hela nyingi. Milioni 500.
Milioni 500.
Pesa nyingi sana.
Unajua Gato, acha masiala, unajua hizo hela nyingi tu sio za kuzizungumzia masiala masiala, unajua.
Na ndio maana zina ugumu wake. Hata kufaje mtu. Issue inakuja hapo mtu tutampataje hapo mpaka mtu afe? Naambia mtu yani kwenda na mtu kisha mtu kafara hapo kwamba issue inapatikana kiulaini. Yeye kanambia. Na ndio maana koja kidogo namuona kama kaichukulia ugumu fulani hivi, ndio maana akatupa hizo sisi, kajua sisi tutafanyaje, tunaweza tukaicheza ile issue.
Na sisi tunaweza.
Hayo issue inawezekana.
Sasa unajua kutoka na mtu huku dai inakuwa vigumu.
Hilo nalo neno.
Kama ukitoka naye ujue lazima urudi naye. Sasa swala la kutoka na mtu huku ndani hamna watu.
Hamna mabwege wote hawapo.
Unashanielewa vizuri. Swala la kutoka na mtu huku da, alafu tena uende naye hadi Tanga, upoteze maisha yake, usirudi naye.
Hilo nalo neno.
Ukirudi huku ndugu zake lazima watakuulizia. Kama itawezekana fresh issue itakuwa fresh, tutoke wenyewe. Umesema itakuwa wapi?
Tanga ndio.
Tanga, eh? Tutoke wenyewe, umeshaelewa vizuri, afu mchezo wote sisi tunaenda kumaliza kwa.
Dinari, dinari, dinari imewapoteza wengi. Dinari, Dinari, dinari imewaua wengi, wengine wasiojua chochote. Dinari imewapoteza wengi, wengine wasiojua lolote. Dinari imewaua wote. Dinari, dinari, dinari imewapoteza wengi. Dinari, dinari, dinari imewaua wengi, wengine wasiojua chochote. Dinari imewapoteza wengi, wengine wasiojua lolote. Dinari imewaua wote. Dinari, dinari, dinari imewapoteza wengi. Dinari, dinari, dinari imewaua wengi, wengine wasiojua chochote. Dinari imewapoteza wengi, wengine wasiojua lolote. Dinari imewaua wote. Dinari, dinari, dinari imewapoteza wengi. Dinari, dinari, dinari imewaua wengi, wengine wasiojua chochote. Dinari imewapoteza wengi, wengine wasiojua lolote. Dinari.
Naomba tusimame hapa.
Wasanii, mimi nadhani hapa tumefika sehemu husika. Kama nilivyoongea na kameramani wangu hapo kwamba hapa ndio sina kwanza tutakapoanzia. Sawa kiongozi?
Yeah.
Sawa sawa.
Nadhani movie yetu inaitwa Rupia. Nadhani hakuna asiyejua, haina haja kurudia, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio.
Cameraman, mimi naona ungeanza tuanze na sini yetu.
Yeah.
Movie kama tulivyosema, ya.
Kinachotakiwa wasanii wajiandae.
Nadhani movie kama tulivyosema, movie inaitwa Rupia. Nadhani hapa kiongozi ndio tuanza sini kuongea na wasanii wako jinsi gani tutapoanza kuanza hii movie, sawa?
Tunaanza hapa eh? Wasanii wi.
Wa.
Wa. Wi. Nani asijua script?
Nadhani wote wanatambua.
Basi mimi nadhani kila mmoja kama anahisi anahitaji kubadilisha nguo afanye haraka tuanze kazi, sio? Basi tuokoe muda na njia tutakayoitumia ni hii hapa. Si ndio director?
Ya, njia tutatumia hii hapa.
Oi, badilisha nguo, badilisheni nguo. Pate bahati gani jamani?
No. Jaribu. Lakini kala iko fresh. Rangi ya msingi iko poa.
Cameraman.
Yeah.
Na wakubali na waaminia sana.
Ndio hivyo sasa mnatakiwa muwe faster vile vile.
Jali, siwezi kuwaangusha.
Sisi wenyewe tunawaaminia nyinyi.
Siwezi kuwaangusha.
Njoo kwenye buku.
Tunajua tumesota sana kwenye game.
Yeah.
Mko tayari?
Yeah.
Hapa muda wa kazi, sisi tumetaabika, tumeteseka muda mrefu.
Ya wasanii tuko tayari?
Tuko tayari. Naam.
Mimi nadhani muda umefika kwa wasanii wetu kuianza hapa, sawa?
Ndio.
Nadhani kiongozi uko tayari.
Ndio.
Wasanii tuvae husika, sawa? Cameraman uko tayari?
Yeah, mimi niko poa.
Wasanii tunavaa husika.
Sawa sawa.
Sawa. Okay. Nadhani sini ya kwanza nadhani inajulikana kiongozi.
Ndio.
Nadhani tutaianza kama ilivyo, sawa? Wasanii natakiwa tuvae husika.
Sawa sawa.
Kwa sababu sasa sini yetu inataka kuanza, sawa? Kiongozi?
Naam.
Uko tayari?
Niko tayari.
Kamera na? Stand by. Uko safi?
Haya, niko poa. No, waya. Shikilia waya.
Hebu changamka, unakaa kaa vipi hivyo?
Action!
Wasanii wi.
Wa. Wi. Yaani kila mmoja anajua ni kitu gani ambacho kimetuleta kwenye huu msitu, si ndio?
Ndio.
Mnajua rupia?
Hapana.
Sasa
Pause cutting. Kacha unakuja unifanyie vizuri, unifanyie vizuri kwa sababu sini naanza tu kwa kiatu ushakivaa mapema. Sasa unachelewa kuvaa. Kacha unaanza kuniangusha mapema bwana. Sini ya kwanza tunaanza kunaanza.
Alafu wewe ndio kiongozi unajua.
Samahani brother.
Kwa vaa kiatu basi tuanze.
Alafu tena kinachotakiwa inatakiwa tuwe makini sana. Unajua hapa msituni hatutakiwi tupoteze muda.
Sawa.
Sawa eh? Tunafanya kazi ya kisanaa, tuwe faster.
Sawa kamera.
Haya, kamera. Stand by. Kamera roll. Happy action.
Wasanii wi. Wa. Wi. Nadhani kila mmoja anajua ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa.
Ndio.
Mnajua rupia? Hapana. Mjui. Ndio iliyotuleta sasa. Sasa naomba tusikilizane vizuri.
Boss.
Ndio.
Naomba tutulie, tunahama shoti.
Chukua nani hizi za kiongozi hapa. Sawa. Kiongozi kaza uzi, kaza uzi, soko gumu. Kiongozi soko gumu, kaza uzi. Kumbuka ndio kiongozi ujue, sawa?
Poa, poa.
Stand by. Kamera roll. Happy action.
Naomba unisikilize vizuri.
Ndio.
Tuko ndani ya msitu.
Ndio, ndio.
Kwa yeyote atakayefanya uzembe atakufa. Wewe bwana. Ndio. Wewe utakuwa kiongozi wa hiki kikundi ndani ya huu msitu.
Ondoa shaka.
Na njia tutakayotumia ni hii.
Sawa.
Tangulia, wewe ndio kiongozi.
Hapo cutting. Speech zinagongana hizo. Huyu msanii mzoefu mnataka unajua kiongozi
Tushafundishwa.
Kuna vitu alikuwa anagonganisha hapo kaka.
wananiangusha sasa. Nimetoka Dar es Salaam tumekuja huku kutafuta sanii kufanya kazi.
Alafu naomba tusibishane, tumsikilize director anachoongea. Tumeelewana?
Poa kaka, poa,
Eh.
Mimi sipendi ujue, mimi ninaposimamia kazi yangu sipendi kuingiliwa, sawa?
hamna noma. Poa, hamna.
Kumbuka story ya kwangu mimi ndio najua story yangu iko vipi, sawa? Huko Rome sana. Yaani kifupi unifurahishi.
Poa dai.
Afadhali kiongozi huko unifurahishi.
Poa dai.
Tumetoka Dar es Salaam kuja huku kwa ajili ya muziki kuja kufanya movie. Sasa mbona mlikuwa mnafanya mazoezi hapo
Bahati sisi jamani.
Kweli
tofauti? Hebu turudie hii scene, turudie hii scene.
Stand by.
Tusamehe.
Tuanze na after shot tunaanza na scene yako alafu pokea scene.
Hamna noma. Hamna noma direct, hamna noma kaka.
Stand by.
Njia ni iko wapi? Unawapa direction alafu tena zeni tunaondoka.
Hakuna kupoteza, hakuna kuongea ongea sana huko, sio hizo sio movie za nani za sebreni.
Tunakaa tunaongea sana.
Tuko action, sawa?
Sawa brother. Sawa direct.
Speech tunamaliza tunatambaa, sio tunakaa hapa sana tunarudia rudia, sawa?
Hamna noma.
Kamera roll.
Alafu wewe huyo hapo kundi zima lilikuwa linaondoka, afu wewe ndo unamuita huyo kaka unaongea naye.
Ah, poa poa.
Au
Kamera roll.
Tuendelee.
Happy action.
wasanii wi.
Wa.
Wa.
Wi.
Nadhani kila mmoja anatambua ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa.
Ndio.
Ndio. Mnajua rupia?
Hatujui.
Hamjui. Sasa rupia ndio ilituleta katika huu msitu. Na ndio maana tumefika mpaka kwenye haya mawe, mamilima makubwa haya. Sawa? Lakini huu msitu una kila aina ya hatari. Na kwa yeyote atakayefanya upuuzi atakufa. Wewe Wewe bwana, wewe utakuwa kiongozi wa hiki kikundi ndani ya huu msitu.
Ndio mkuu. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Na njia tutakayotumia ni hii. Tunaweza kuondoka.
Haina neno.
Inabidi uwe mbele sasa, sio haina neno.
Sawa sawa. Haina neno kiongozi.
Alafu kaka, natakiwa tuwe makini na watoto wa watu. Tambua kwamba huu ni msitu mkubwa sana na wanyama wanasumbua.
Haswa hawa kike, wanaume mimi sina time nao.
Pause cut.
Vipi bro?
Picha nzuri.
Sawa, hebu njoo turudie, njoo turudie.
Nzuri.
Turudie ya nyuma wakati mnatoka.
Ina muonekano kidogo eh?
Ama kidogo kidogo kiongozi unanifurahisha kidogo.
Mkeni sasa.
Akili kidogo. Tuame shot, tuame shot.
Bwana yani hivi mbona
Kameraman. Tuame hiyo wanaondoka.
Hapo tufanye zaidi ya hapo, sasa fanya zaidi ya hapo yani.
piga bwana kera.
Mimi naona kama tungepiga haya yako wakati wanaondoka.
Poa nyinyi.
Una after shot unamalizia speech zako na nikacha tunatambaa na simu, sawa?
Director, begi lenu halitaonekana.
Okay, kidogo na hapo kidogo na akili.
Naomba ukatoe begi. Changamka msanii. Toa na makorokoro yale.
Kuna vitu vingine sio kama director zote ataona, vingine tunasaidiana kama hivi.
Wengine anaona kameramani kwenye nanilio.
Stand by.
Kaje tulikaje?
Tunaomba tukae kama tulivyo.
Kama tulivyo, sawa?
After shot ama tunaweza TikTok.
Hapa shot tuna wakati unamwambia huyu hapa kwamba sasa wewe unataka uende mbele, tunamaliza hiyo simu, sawa?
Sawa.
Stand by. Kamera roll.
Ngoja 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 nichomoze pia.
Happy. Stand by. Kamera roll. Action.
Cutting, cutting, cutting. Ah, sorry, nilifikiria watu wanapita kwa ndani.
Stand by. Kamera roll. Happy. Action.
Wasanii wi.
Wa.
Wa. Wi. Nadhani kila mmoja anatambua ni kitu gani ambacho kimetuleta kwenye huu msitu. Ndio. Mnajua rupia?
Hapana.
Hamjui. Sasa sisi tumekuja kutafuta rupia. Na ndio maana tumefika mpaka kwenye haya mawe, hii milima mikubwa hii. Sawa? Lakini kwenye huu msitu kuna kila aina ya hatari. Na kwa yeyote atakayefanya uzembe ndani ya huu msitu atapoteza maisha kulingana na hali halisi ya eneo hili.
Sawa.
Sasa wewe unatakiwa uwe kiongozi kwanza sasa hivi tutatumia njia hii.
Njia hii.
Tangulia sasa.
Haina neno.
Kaka. Kiukweli tambua kwamba tumekuja na watoto wa watu na huu ni msitu ni mkubwa. Tunatakiwa tuwe makini ujue.
Hasa kwa watoto wa kike, wanaume mimi sina habari nao.
Watatusumbua.
Pause, cutting kubwa. Cutting.
Hiyo Iko sawa.
Iko sawa. Hii kidogo imekuwa.
Ila tunahama location, tunaenda kupigia mbele. Maana hapa barabara yake imekuwa nyembamba sana.
Hapo tuna location, nadhani tunaenda kupiga picha mbele, sawa? Tunaondoka kupiga shot ya mbele, tunaondoka.
Safi sana.
Asante sana madam, kidogo
Safi sana. Tuondoke.
Tunahama location tunapita mbele.
Twende. Msisahau vitu.
Ngoja nichomoe waya.
Tufanye kitu kimoja sana. Hawa hapa washaanza kuingia mkenge. Kinachotakiwa tutafute eneo lenye. Sikia. Mimi nadhani tumefika. Ile milima ya mawe si ndio hii?
Milima ndio hii. Milima ndio hii.
Sasa atapanga, mimi nadhani itakuwa maeneo haya.
Mimi kikunavyoona kani kwa jinsi nilivyoelekezwa, naamini kabisa kwamba hapa ndio fanyaje ndio tumefika sehemu husika. Ila muhimu kutafuta sehemu ambayo tutalipata wapi pango.
Lakini milima si ndio hii?
Milima ndio hii. Si unaona milima hii? Hii milima ndio milima ya pango. Ila anaona tu sehemu husika ndio tutakapofikia. Kwa hiyo cha muhimu mimi naomba msafara hapa uendelee. Msafara uendelee.
Lakini hapa mna pango kweli hapa milima yenyewe ndio hii, hamna pango hapa.
Hatuwezi kujua sasa cha kufanya hapa, tuendelee mpaka tutapolipata pango. Siri yetu ni ile ile. Na tukifika sehemu kama tulivyosema,
tunaingia nao wote.
Tunachinja kama kuku.
Umeelewa vizuri?
Nimekusoma kiongozi.
Tunafanya mambo ya kimya kimya.
Tuendelee na msafara.
Sasa wanandugu, tumeingilia eneo hili kwamba hatuwezi tukapata picha kabisa. Unajua misitu imefunga,
Hata mimi nasikia uoga sana.
Umeona? Haina haja ya kuogopa. Kinachotakiwa tuhame location tena. Tutoke tuelekee baadhi ya pili. Mimi nadhani haina haja tena kuendelea. Nadhani tushapumzika. Tuinuke tuendelee.
Iko poa?
Iko fresh.
Iko fresh. Wasanii. Nadhani baada ya kuhama katika location ile pale tumeamua kuja kufanya tena hii scene hapa. Kwa sababu scene hapo inaonekana ndio itakuwa nzuri, sawa? Kwa hiyo scene ambayo tutakuja kufanya hapa ni ile scene ambayo baada ya kuzunguka kwa muda mrefu, nasikia kiongozi uko mimi pamoja na mimi. Scene kuja kufanya hapa ni ile scene ambayo mmeshatembea kwa muda mrefu, mmekuja hapa mmepumzika kwa sababu mmeenda kufuata nini? Mali. Sawa eh? Kwa hiyo wasanii kama tulivyosema tunavaa husika, sawa? Mnanifurahisha sana kwa sasa hivi kidogo mmeanza kubadilika, sawa? Kwa hiyo ndio wewe utaongoza ile kundi kuambia wasanii kwamba tunaendelea na safari. Sawa kiongozi? Bye.
Kamera roll. Api.
Huyu mwenyeji anaweza akatusaidia.
Inabidi tuongee naye.
Anko.
Inabidi mtusubiri dakika moja kwanza, tunarudi sasa hivi.
Anko. Anko. Samani go.
Bila samani.
Sasa hizi.
Safi.
Anko, wewe mwenyeji maeneo haya?
Mimi ni mwenyeji maeneo haya japo sio huku polini. Ulikuwa una shida gani bwana?
Eti tulikuwa tunauliza maeneo haya kuna pango kubwa hivi?
Ndiyo, pango bwana lipo.
Lipo eh?
Lipo.
Wasanii. Huyu mwenyeji tukutane hapa ametuambia kwamba hii sehemu hairuhusiwi kupiga picha, ni sehemu ya wanajeshi. Kwa hiyo inabidi tutoke hapa tukapige picha mbele. Tuelekee hivi. Alafu kiongozi, Kidogo ongea na wasanii wako kidogo, ni upande wa kike bado kidogo wanifurahishi kuna hisia, sawa?
Naam.
Na hisia kwa sababu picha zinaonekana kidogo. Na preview hapa mzee mzima ananiambia kidogo upande wa wanawake kidogo ananiangusha.
Jamani, nadhani ujumbe umefika.
Ndio.
Hakuna sababu ya mimi kurudia.
Kama nilivyosema mara ya kwanza, tujue tukaze uzi, sawa? Soko gumu. Soko gumu sana Tanzania, sawa?
Hapa kwa sababu tunapumzika tu kwa muda, baada hapo tunaangalia wapi tunapiga picha, tunamalizia picha za kupiga hapa, alafu tena tunaondoka. Kwa sababu hatuna muda mrefu kukaa sana katika eneo hili, sawa?
Tulia, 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 tulia. Tulia hapo, tulia. Tulia. Kwa mpole, umesikia? Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka.
Nasikia huku hamjakuja kufanya filamu. Mmekuja kufa. Oya wewe. Vipi? Ha? Mbona kurupuka tu unapiga piga kelele?
Nimeota lidudu linanikimbiza.
Unasemaje?
Nimeota lidudu linanikimbiza.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, unasikia? Acha kulala ovyo polini, huu ni msitu mkubwa. Unasikia? Ukilala nyumbani kwenye magorofa utaota kwamba unaangalia DVD. Hapa polini lazima wote unakimbizwa na wanyama. Na lala lala wakati wenzako umetulia tu.
Jamani, mimi naenda hapo mara moja nenda kujisaidia.
Sawa, ila angalia huko kwa makini.
Usichelewe.
Kuwa mwangalifu.
Usijali.
Tuko katika wakati mgumu sana.
Ndio.
Unaweza kaenda.
Sawa.
Unasemaje wewe?
Yaani nimeona sehemu nzuri. Kwa nini tusiende kufanyia sini zetu pale?
Ina maana wewe dada, wewe unapajua huku kushinda sisi?
Hapana, lakini director samahani, ni sehemu nzuri sana, kuna pango zuri.
Kuna nini?
Kuna pango.
Umeona pango?
Ndio.
Mtoto tukaiangalie.
Ngoja tucheki hiyo sehemu.
Unajua sehemu hizo zinakuwaga nzuri sana kwa picha. Wewe twende basi tuoneshe.
Nakuja.
Na hakika kabisa hii sehemu hii ndio tutaelekezwa.
Lakini mlango utakuwa wapi hapa?
Bwana, itakuwa pale. Umeona pale? Umeona?
Twende. Gato.
Bwana, haya ni mafanikio.
Na eneo yenyewe tulikuwa tunalihitaji ni hili. Sasa kitu kimoja umeelewa Gato? Ndio. Hapa ni kutoa urafiki, ubesti hadi kushuti kunaishia hapa.
Script zinaishia hapa.
Sasa kitu kimoja unasikia?
Ndio.
Tuwaite wasanii, tuwaambie kwamba tunapumzika hapa.
Ndio maana yake.
Ili mradi usiku si tufanye survey, tujue kwamba tunachokihitaji kipo ndani.
Sawa, muhimu mzigo, muhimu mzigo, mzigo ndio muhimu.
Umenielewa Gato? Aisee, hii sehemu simsoa masiala hii unajua.
Yaani hapa ndio sehemu naweza nikasema.
Ah, njoo.
Bwana. Kiongozi ndio hiyo. Mimi naona tufanye kama kitu tulichozungumza.
Hebu angalia wasanii kama washakuja.
Subira wasanii waje. Wa Johnny.
Sasa tunahitaji kupiga picha hapa. Tumeelewana vizuri? Nadhani katika mzunguko wetu tunapotafuta mali, hii ndio sehemu yenyewe ya mali. Tutacheza kama eneo hili. Si zuri linafaa, eti Kacha. Bwana Kacha.
Panaonekana pazuri, lakini sijui kwa upande wa usalama.
Ah, usalama uko safi.
Salama upo?
Kiongozi nadhani sini inajulikana. Tunaenda kutafuta mali na hapa ndio kwenye mali kwenyewe.
Kwa hiyo tunaanzia hapa.
Wasanii tunavaa tunaanzia hapa. Wasanii tunavaa husika, nadhani sehemu iko safi, sehemu quality. Nadhani tumeafiki sawa.
Naomba unipe buku.
Kiongozi tuongeza job. Sini inajulikana.
Hamna tabu. Jamani, nadhani wote tuko sawa eh?
Kiukweli mimi sijalizika kabisa na hii sehemu. Sijalizika kabisa na ili eneo. Na moyo wangu hautaki kabisa kufanya kazi hapa.
Kacha. Kwa nini?
Kazi hapa.
Sasa hujafikiri nini?
Sijapapenda.
Sikiliza msanii, sawa? Tusivuziane heshima. Sisi ndio tuna story, sisi ndio tuna production, tunajua sehemu gani ya kupiga picha.
Wewe unatakiwa uche.
Wote wasemaje hapa wasema hapafai kupiga picha? Kiongozi vipi wasanii wako wanakosa nidhamu?
Nisikilize Kachama sio. Kiukweli kabisa moyo wangu mimi hautaki kabisa kufanya kazi hapa. Na roho yangu nayo inakataa kabisa kufanya kazi na nafsi yangu haitaki kufanya kazi eneo hili. Kwani tung'ang'anie vitu visivyokuwa na msingi?
Dadi, mbona unataka kulipa uzito hili swala?
Kwa hiyo
Kwa hiyo tukupe nauli uondoke.
Ni heri unipe nauli niondoke kuliko kuendelea kukaa hapa.
huu tutamfunga huu.
Ndio maana anafunja mkataba wetu.
Hapana, hapana. Hapana.
Hebu naomba kisu chako. Wala ina shida. Tuende sini tuweze kurekebisha hili jambo.
Kata huo hapo.
Tuendelee hapa. Kiongozi tuongoza sini eh? Stand by.
Dadi, mbona unataka kusababisha kazi iwe nzito?
Tunafanya.
Stand by, kamera roll.
Ngoja. Vipi?
Kala.
Angalia hapa rangi naona sielewi. Ah.
Chenga.
Rangi mbaya sasa hivi.
Saizi sijioni.
Basi patakuwa pafai hapa, tutafute sehemu nyingine.
Panafaa na eneo lenyewe ndio hili, ila kwa sasa hivi kutokana kumeingiwa na giza picha zitokuwa nzuri. Mimi nilikuwa na wazo moja. Tutapumzika hapa. Asubuhi tuamkie hapa, tupige picha, tupate eneo hili lote, tuzunguke eneo hili lote, tupige picha. Alafu tena tupofika mchana tuondoke. Tutakuwa tushamaliza kwa sababu ni sini za mwisho.
Kwa sababu ni sini ya mwisho, kwa hiyo ina shida. Kiongozi, naona tu tulale hapa. Nadhani kesho tutakuwa tumemaliza ile sini, tutakuwa tumeondoka.
Sijui tumeeleweka. Wasanii tumeeleweka?
Sawa. Ndio.
Basi nadhani tutaweka kambi hapa, tutapumzika hapa. Kesho.
Hii ni ya kwenu.
Nini? Tunakuja kiongozi.
Kacha tupo.
Hebu sikilizeni.
Wewe hapo ndo unawasikiliza. Tulishapanga mapema kwamba tusipelekwe pelekwe, kumbe unayataka wewe unayataka haya.
Alafu mimi sasa hivi usalama wetu naanza kutilia shaka. Hebu fikiria hili pango lilivyo, linavyotisha.
Humu kuna vitu vya watu vya kizamani. Kuna midude ya watu ambayo imekaa ya kizamani.
Hebu tusikilizane bwana.
Kuna minyoka mikubwa.
Acha upumbavu.
Makelele ya nini?
Ni bora tugombane.
Lakini bwana Nguli, wewe ndio kiongozi wetu, usipaniki sana. Hivi wewe ukipaniki hivyo na sisi itakuwaje?
Tambueni kwamba dhamana yenu, roho zenu
Unasikia bwana Gato? Sawa. Unajua eneo tushafika. Unajua vizuri. Alafu mbaya zaidi kuna baridi sana, umoto ndio unatoka. Ila vipi? Kesho tutakuwa
Ndio maana yake, kwa sababu itakuwa kwanza kama kesho tuwae kile. Kwanza tutakuwa tuende kwenye pango usiku huu. Tuangalie kweli mali ipo.
Tunahitaji kufika pale. Stop. Gato. Ndika si ndio?
Ndika pale.
Huyu kiumbe gani? Mbona kama mtu
Atakuwa sanamu, sio mtu. Mtu hawezi kukaa sehemu kama hiyo. Ndio maana yoyote. Mali ndio pale.
Yaani katika mbele. Hiki kiumbe kinachoonekana kiumbe gani?
Sasa.
Gato. Gato.
Tutajua kama kweli yeye ni binadamu au sio binadamu.
Hapa kwa sanamu.
Sasa
Inakuwaje kwa siri milika?
sikiliza kitu kimoja. Ndio maana ule mzee katuambiaje? Ili miliki linalindwa na mizimu. Kwa hiyo inawezekana tukishafanya kafara, mimi naona jambo litakwenda kama tulivyopanga. Inawezekana moto ukazimika na tukatoa hiyo dinari.
Kwa hiyo tuliache.
Tuliache kwanza.
Sikiliza nikwambie bwana. Kama ulivyosema tushapajua.
Wi! Wasanii. Nadhani asubuhi na mapema kumekucha, nadhani sini yetu ya kwanza tutaianza hapa, sawa? Kama tulivyoelekeza jana usiku, sawa? Sini yetu itaanza kwamba nyinyi mmeamka hapo asubuhi, alafu anko ataonekana akizama ndani huku, sijui ataenda kufanya nini mwenyewe, nadhani huku ni katika kama ni idea yake, sawa? Ghafla mtasikia huyu bwana anapiga kelele humu ndani. Sawa? Wakati anapiga kelele, wewe kiongozi ndio utafanyaje? Utashtuka. Kwa nini? Huyu anko ndani anapiga kelele, sawa? Utatoka, utaenda kumfuata. Wakati unaingia ndani, nyinyi mtabakia hapa nje, sawa? Wakati unaingia ndani, ghafla nyinyi mtafanyaje? Mtaongozana naye huyu anko nyuma, sawa? Kwenda kuangalia ndani kilichotokea. Nadhani hiyo sini baada ya hapo tutaelekeza ndani itakuwa vipi. Kwa nini jamaa anapiga kelele, sawa? Basi naona mjiandae. Kiongozi, ongeza hiyo sini basi.
Usijali.
Sawa. Cameraman?
Sasa vipi?
Nadhani jambo liko lishakuwa kuntu. Wale nishawazuga, sawa? Kwa hiyo kuna huyu jamaa ndo atakuja sasa pamoja, sawa?
Nani?
Yule dogo ndio nimeshampanga aje huku tuje kumfanyia, tuanze naye kafara, sawa? Mimi naomba hii bastola kaa nayo.
Kuja nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua hapa umefikia wewe wakati wa kutoa kafara, umenielewa vizuri?
Kwa hiyo tutakuwa tuvae husika vizuri.
Kinachotakiwa usiwe mapepe, hakikisha kwamba ukifanya kitu kinaenda vile vile kinavyotakiwa.
Ya, sasa akija utamuingiza hapo. Kwa utajifanya kwa unapiga picha hapo, utamuingiza hapo. Mimi naanza naye. Yaani hakuna mimi nikikamata naua. Sawa?
Haina tatizo.
Sawa.
Action.
Umeyataka Kachamasia. Umeyataka wewe haya.
Acha kelele!
Wewe ndio umeyataka.
Kundadi. Nitakufanya kitu cha ajabu. Pumbavu. Na unasikia ujue mimi ni nani?
Huu sio muda wa kulaumiana.
Sasa kwa nini unalaumu? Naomba unisikilize. Hili swala linanihusu mimi na wewe. Lazima wote wapatikane wale.
Ah! Mimi siwezi kurudi kule. Mimi siwezi kurudi.
Kundadi, kumbuka kuna wengine wanatakiwa watafutwe.
Siwezi. Kachamasia, mimi siwezi kurudi kule.
Acha upumbavu Kundadi. Kundadi. Sasa wewe usipokaa pale itakuwaje? Sasa fanya kitu kimoja. Kundadi, wewe rudi kakae pale. Acha mimi niwatafute wale wengine wote. Nitakuja nao tuondoke pamoja. Hatuna namna.
Laiti kama ungenisikiliza mapema isingetokea. Kundadi, naomba urudi.
Hii ni pesa ya zamani iliyotumika enzi ya wakoloni. Kwa nini tuhangaike na dinari wakati ziko fedha zilizo halali? Mbona tumepoteza amani? Mbona tumepoteza rafiki? Mbona tumepoteza amani? Mbona tumepoteza rafiki? Ona nana, ona nana, tumepoteza amani, ona tumetoa na kafara, ona tumepoteza amani, ona tumemwaga damu nyingi, tumetoa na kafara, sababu ya hii pesa ya dinari. Ona.
Uko wapi? Nipo huku. Vipi Janet? Wenzetu wako wapi? Sijui. Tuwatafute. Wako wapi? Robin, twende huko. Ruben! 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 Sasa itakuwaje? Sijui. Mimi nimechoka. Jamani, tutapata wapi namba yangu? Nimechoka tena.
Tuanguke. Uko wapi? Robin, twende huko. Mama. Ruben! Ruben! Ruben!
Jonake! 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 Jonake!
Na wewe si ni director?
Ndio mimi director.
Yawezekana kweli wewe unaweza kuwa ni mvuvi, lakini imefika hatua unachezea mashua. Utanieleza ni kwa nini mmeamua kutufanyia unyama wa namna hii?
Sasa unataka kufanya nini?
Nitafanya kama mlivyofanya.
Bro, naomba niachie blaza bwana.
Kwa nini mnatufanyia unyama?
Sio mimi.
Kwa nini? Basi wewe utakuwa ni mmoja kati ya hao waliobaki.
Ah, bro, naomba nisamehe bwana bro. Ah! Bro, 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 sasa unaniumiza bwana bro. Ah! Bro, unaniumiza bwana.
Fana mjanja eh?
Unakimbia kimbia kama kipanya kimeona paka. Simama juu. Simama juu.
Nyanyuka.
Simama juu.
Sana kiburi eh?
Ulikuwa unakimbia wapi? Eh? Wenzako wako wapi?
Hujui.
Ongea, wenzako wako wapi? Oh.
Hujui eh?
Unamlilia nani? Mmetuharibia dili letu lote la pesa. Tumekuja kutafuta pesa, mnatukimbia. Kacha. Mama. Twenzetu. Sikiza nikwambie kitu kimoja Gato. Huu msitu bado mkubwa sana. Tuendelee kuwasaka humu ndani. Umeelewa vizuri? Na
Lakini mpaka hapo kaka kujua kwamba Joneke hili limeshafeli. Kumbuka ishi tulifuata huku ni dinari. Na dinari ni utajiri mkubwa sana.
ndio.
Ni milionea ambaye sisi tunatokana na matatizo yetu kupona dunia, tutakuwa milionea. Dinari ni milionea, ni pesa nyingi. Sasa inaonekana kama issue imeshakuwa ngumu, kama vipi ningeona kama tungeachana naye.
Sikiza nikwambie kitu kimoja, sisi watoto kiume. La sivyo kila mtu akusanye miguu yake arudi nyumbani. Umenielewa? Lakini ikiwa bado tupo katika msitu, tuendelee kuwatafuta hawa watu. Tuhakikishe tunawapata na sadaka inafanyika na dinari tunaipata. Umenielewa vizuri?
Okay, basi kwa muda huu tulibaki naye, hebu jaribu huku. Tuendelee.
Kweli majuto ni mjukuu, ona sasa wanalia, na yule asiyesikia la mkuu, ona sasa wamevunjika miguu. Vijana wengi tuna tamaa na mafanikio ya haraka haraka, wazazi wanalia, wamepoteza watoto wao, ndugu zao tunalia, tumepoteza ndugu zetu, taifa liliwategemea.
Asia! Asia! Janet! Labi! Labi! Labi!
Wenzetu.
Kwani
Mimi mwenyewe nasikia njaa.
sasa maana kuja kuangalia yani huko kwenyewe nilikoenda.
Mimi mwenyewe hapa njaa inaniuma. Bora hata ulivyokuja.
Na kuni zenyewe tangia muda huo wote ndio hizi hizi.
Ndo hizi mme wangu, kuni hazipatikani, kuni mbichi.
Zinatosha hizi mke wangu kwa leo. Zinatosha hizi mke wangu.
Mama yangu we.
Zinatosha hizi.
Saizi bro.
Salama.
Sasa hali vipi?
Salama kaka.
Safi tu. Samahani. Naona kama tuwaingilia kwenye kazi yenu. Samahani kaka. Tuko tunaomba kuuliza mara moja. Wewe mwenyeji kidogo eh?
Mimi ni mwenyeji, nakaa kijiji cha pili hapo, ndio maana nimekuja huku kutafuta kuni.
Sikilizeni. Sisi tulikuwa tunahitaji barabara kuu ya gari au njia ambayo itakayotokeza nje ya huu msitu, kwa sababu sisi ni wageni katika huu msitu. Tumekuja katika njia katika swala zima la utalii, ila bahati mbaya mbali huko tumepotelewa na gari letu limepata pancha. Kwa hiyo katika kutafuta njia tumetokea hapa.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri, si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ni vizuri kama tungeapatana pamoja, unajua mkituelekeza tunaweza tukapotea tena. Tunaomba tuongozane kama itawezekana, sijui.
Nakubaliana na nyinyi, ila sema kwa sababu watu hatufahamiani. Ila tu kikubwa zaidi kwamba sisi tunakaa kijiji cha pili na hapo tunapokaa sisi ni karibu na barabara kuu ambayo inaokwenda mjini. Kwa hiyo si tatizo kama tutaongozana afu tutawaacha hapo kwenye barabara kuu, sisi tutaenda kijijini kwetu.
Ndio.
Basi ni vizuri ingekuwa hivyo, si ndivyo?
Ngoja nifunge basi kuni zangu nishukuru sana.
Sawa. Lete mkuki.
Njoo. Kaa. Sogea hapa hapa, sogea hapa hapa. Mbona unakwambia kitu ueleweki
Kwa sababu tunaona mnatupeleka tu, mnatupeleka tu, hatufiki.
Hivyo kaka, tushafika ni hapo mbele hapo.
Wapi? Sikiliza sasa. Sawa. Yaani nyinyi mtaenda kutokana na sisi tunavyotaka. Tumeelewana vizuri?
Umeelewa? Sawa. Kaa chini.
Peleka peleka. Mikono nyuma, mikono nyuma. Na wewe tulia sana, piga piga kelele hapo na baba yako hapo.
Siku zote kulia sio solution. Unafikiri ukilia ndo labda kuna mtu labda ataona labda kwamba wewe huruma.
Natuchuza. Natupeleka peleka tunatuchuza. Funga kamba haraka gato.
Kwa ni wapole mimi. Ah, mimi niko kiongozi. Mimi niko kiongozi wangu. Simama juu. Ah. Rudi kulipotoka.
Sasa jamani, haya maonevu gani mnatuonea jamani? Ah.
Tulia kwa utulivu. Sawa, tulia kwa utulivu. Kwa akili sio kwa ubongo wako sasa hivi. Sasa umesikia? Ah, sisi tumeshashika. Kwa nini tutarudishe kule tukapate mali?
Tumeshindwa mwanzo kwenye kundi la watu kibao. Watakuwa watu wawili hao. Halafu tena hawana afya wala miogo hao.
Unaita maboya tu wanaonekana weupe, maboya wale wengi wajanja wale maboya tunachukua tunatoa kule nani kule pale imejigonga mwenyewe. Ya kazi tunatoa nani sadaka tunachukua hela.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Gato. Sawa? Tufanye mpango turudi hiyo town.
Sio wenyewe kwa wenyewe, umesikia?
Unasemaje? Mimi nishachoka bwana. Umechoka nini?
Hapo mambo yote umesababisha wewe, kifupi ndio hivyo.
Wewe unasemaje? Ndio. Mimi nimesababisha nini?
Wewe umesababisha mambo mengi.
Wewe sio wewe Wewe usinizungue.
Unanifuata mimi. Wewe mimi mfupi kwa sababu Ona
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Kama kuna unyama tu.
Wewe ndio Gato unasikia?
Wewe mimi naweza
nikuvuta katika msitu unasikia?
Dinari ni pesa ya zamani iliyotumika enzi ya wakoloni. Kwa nini tuhangaike na dinari wakati ziko fedha zilizo halali? Mbona tumepoteza amani? Mbona tumepoteza rafiki? Mbona tumepoteza amani? Mbona tumepoteza rafiki? Ona nana, ona nana, tumepoteza amani, ona tumetoa na kafara, ona tumepoteza amani, ona tumemwaga damu nyingi, tumetoa na kafara, sababu ya hii pesa ya dinari. Ona
Dinari, dinari, dinari imewapoteza wengi. Dinari, dinari, dinari imewaua wengi, wengine wasiojua chochote. Dinari imewapoteza wengi, wengine wasiojua lolote. Dinari imewaua wote. Dinari, Dinari, dinari imewapoteza wengi. Dinari, dinari, dinari imewaua.
Sababu ya hii pesa ya dinari.
Nadhani wote wanatambua.
Basi mimi nadhani kila mmoja kama anahisi anahitaji kubadilisha nguo afanye haraka tuanze kazi, sio? Basi tuokoe muda na njia tutakayoitumia ni hii hapa. Si ndio director?
Ya, njia tutatumia hii hapa.
Oi, badilisha nguo, badilisheni nguo.
Tunaomba.